Gentlemen, hit them up with this one.
Mwaka 2012, kipindi ambacho msanii Justin Bieber ameanza ku rise into fame akiwa na umri mdogo, kupitia interview ambayo alifanya na Andrew Martinez, alizungumza kuwa alikuwa ni mpenzi wa rapper the late Tupac Shakur na aliwahi kupata nafasi ya kukutana naye. Alikutanishwa na baba yake akiwa na umri mdogo, na alisema kuwa kwa mapenzi ambayo alikuwa nayo kwa msanii huyu, kuna kipindi hicho hicho akiwa na umri takriban miaka 8 alikuwa na uwezo wa kuspit baadhi ya lines za rapper Tupac Shakur. Ukiachana hivyo kuonesha mapenzi ya msanii huyu, kuna moja ya session kupitia BBC Radio kwa mwaka 2016 alifanya acoustic version ya single ya Tupac inaitwa Thugs Mansion. Sasa Justin Bieber kupitia latest interview ambayo amefanywa na Power 106 on Power Morning Show amefunguka kuwa ana connection kubwa ama mfanano mkubwa sana upande wa imani, lakini pia uwezo wa kuushawishi umma kwa kulihubiri neno la Mungu. Justin Bieber amesema kuwa mimi nilikuwa shabiki mkubwa wa Tupac na najiona kabisa nimekulia katika safari ya maisha yangu nikiwa na imani katika kile ambacho nimekuwa nikikifanya, na nimeona kuna mfanano mkubwa kati yangu na Tupac Shakur inapokuja swala la kuwashawishi watu hasa kwa kulihubiri neno la Mungu. Ukiachana hilo, ametangaza rasmi ya kwamba kuna ujio wa album yake mpya baada ya Justice album ambayo ilitoka mwaka 2021 mwaka jana na kufanya vizuri sana, na tayari hajaweka hadharani ni tarehe ipi album hiyo itatoka, lakini Get Well for Some Magic na utakuwa ni mfululizo wa uachwaji wa album kwa msanii huyu kila mwaka tangu mwaka 2020, mwaka 2021 na mwaka 2022. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.